Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho Harmonize bwana amekifanya, na hii bwana inaonyesha kabisa kwamba ameonyesha mapenzi yake dhahiri shahiri live direct kabisa kwenda kwa moja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi wapo katika lebo ya mziki ya Wasafi. Moja kati ya wasanii ambao kiukweli inaonyesha kabisa kwamba kiukweli kabisa yani live kwamba wana nafasi ya kupenya katika almost kwa mashabiki wote. Bwana huyu hapa si mwingine bali ni Mbosso Khan. Bwana Mbosso bwana ni moja kati ya wasanii ambao inaonekana kama vile mashabiki wa Alikiba wanamkubali, mashabiki wa Wasafi by the way of course wanamkubali, na pia vile vile mashabiki wa Harmonize pia wametokea kumkubali sana Mbosso, na hilo limethibitishwa kutokana na vitu ambavyo tumeviona kwa muda sasa, kama vile Alikiba amekuwa akipenda sana kuimba nyimbo za Mbosso, amemsifia sana Mbosso, utunzi, sauti na maufundi hapa na pale katika swala zima la mziki. Lakini pia vile vile at the same time ni kwamba ukiachana na Alikiba pia vile vile wasanii wengine tofauti tofauti wamekuwa wakimsifu sana Mbosso. Hata ukiangalia kwa upande wa Kenya, wasanii kadhaa wa kule Kenya pia wamekuwa wakimkubali kijana huyo. Lakini sasa this time around tumeona kwamba Harmonize naye pia ameamua kuonyesha jinsi gani anavyomkubali Mbosso, yani dhahiri shahiri kwamba ni moja kati ya wasanii ambao yeye Harmonize anawakubali kiukweli, na hilo amelithibitisha kupitia moja kati ya video ambazo ameziposti hivi karibuni tu kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, imemuonyesha Harmonize bwana akiwa anacheza na kuimba wimbo wa Mbosso akiwa ndani ya gari ambayo inasemekana kwamba ameinunua kwa ajili ya Kajala, Range Rover fulani hivi nyeupe, ambapo mule ndani bwana Harmonize ameonekana akiwa anaimba wimbo wa Mbosso, lakini sio wimbo ambao ni latest au wimbo ambao ameutoa Mbosso kipindi yuko pale WCB. Hapana, huu ni wimbo ambao Mbosso aliuachia kipindi yupo katika ile bendi ambayo ni bendi ya TMK, kama unakumbuka, kutoka TMK Temeke, ambayo ilikuwa iko chini ya usimamizi wa Mkubwa Fella, yani nazungumzia ya Moto Band. So kuna moja kati ya ngoma ambazo ziliimbwa na Mbosso kipindi yuko ya Moto Band, ndiyo hiyo ngoma ambayo hapa Harmonize bwana tumemwona akiwa anaimba na anaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri kwamba ni moja kati ya ngoma yeye amezikubali sana kutoka kwa msanii huyo ambaye sasa hivi yupo chini ya usajili na udhamini wa Wasafi Classic Baby au WCB. So ni ngoma hii hapa
Moyo chuma sina, Kajala usinipe tabu.
ya sasa. Humo ndani bwana ni kwamba kuna vesi hiyo ambayo Mbosso ameimba kwamba moyo wa chuma sina usinipe tabu, ambapo humo ndani bwana Harmonize amefanya kama remix fulani hivi, amemixi na jina la mpenzi wake Kajala. Ameimba kwamba moyo wa chuma sina, Kajala usinipe tabu, ongeza penzi kwa kina, jumlisha na wivu. Bwana, hiyo ni moja kati ya ngoma ambayo au mistari ambayo ni very remarkable kutoka kwake Mbosso kipindi akiwa yupo katika bendi ya Moto Band, na hapo ndipo ikaonekana au Mbosso, hiyo ni moja kati ya ngoma ambazo alionyesha au alidhihirisha uwezo aliokuwa nao katika swala zima la mziki, na mwisho wa siku ikamsababishia kupata nafasi nzuri kabisa katika mziki mpaka leo hii amesainiwa pale Wasafi. So hiyo ndo ngoma ambayo Harmonize ameikubali sana na alikuwa akiimba kipindi hicho cha kipindi Mbosso yuko ya Moto Band. Ni kwamba Harmonize bwana ameonekana akiwa anaimba huo wimbo, alafu akaandika pale chini kwamba King Khan. Yani Harmonize mwenyewe amekubali kwamba Mbosso amempa kama vile jina fulani hivi la ufalme, yani King Khan. Sasa kwa siku ya jana hizi habari bwana of course zilisambaa sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo tumevinotice kupitia hii ngoma ni kwamba kupitia hii video ni kwamba Harmonize pia aliuliza mashabiki wakati anaimba wimbo huu, aliandika pale juu katika caption akaandika kwamba bwana, are you missing ya Moto Bendi? Aliuliza hivyo, yani kwamba je, Watanzania wameimisi ya Moto Bendi, moja kati ya bendi ambazo zilitikisa sana miaka hiyo, kipindi bado bendi hiyo ilikuwa bado wako pamoja hawa vijana wakati wako pamoja, ni Mbosso, Enoch Bella, bila kumsahau Aslay na pamoja na Beka Flavour. Yani hilo kundi la Yamoto Band alikuwepo Beka Flavour, alikuwepo Mbosso, alikuwepo Aslay pamoja na Enoki Bella. Bwana alikuwa ni moja kati ya makundi ambayo ni very powerful. Sasa hii bwana imeonyesha kwamba kuna uwezekano hapo wakafanya wonders. Kuna uwezekano wakafanya wonders kwamba Harmonize bwana akaachia ngoma ambayo yuko na kijana huyu Mbosso Kirungi. Bwana, kwamba kuna watu wanasema kwamba itapendeza sana kama Harmonize akifanya collab na Mbosso, kwa sababu wote ni wataalamu wa kuandika, wote wanajua kutunga, wana melody kali na vitu vingine kama hivyo. So hiki ni kitu ambacho watu wengi sana kiukweli wametamani sana kukiona, kutokana na ukiachana tu na hii issue ya kuonekana kwa Harmonize akiwa anaimba wimbo huo wa Mbosso. So hapa bwana kuna mtu hapa anaitwa Chiba Chila Peter anasema bwana hata Tupaki aliweka nini cha ajabu. Huyu amekuja kuzungumzia kitu kingine kabisa ambacho kili trend hapo, kwamba katika wakati Harmonize by the way anaimba huo wimbo wa Mbosso, alikuwa pia watu walikuwa notice kwamba alikuwa ametoboa pua, yani ameweka kipuli puani. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli huyu ndio kaanza kupenda huyu Harmonize, maana wameona huyu amekuja kucomment hivyo kwa sababu ya kwamba katika hii ngoma Harmonize amefanya kama remix, amededicate kwa Kajala. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Semi Enoch amesema kwamba bwana kiukweli big up to him. Kuna mtu mwingine anasema bwana kaanza mazoea na Mbosso au sio? Ameuliza hivyo. Huyu anaitwa Chisel Diamond. Kwa mtu mwingine amesema huyu hapa anaitwa Sonda John anasema bwana jeshi kiboko kweli kweli. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu jamaa kapita ukali, amesema hivyo, yani kwamba kwa the way Harmonize wakati ameimba huo wimbo wa hiyo chorus hapo au hiyo line ya Mbosso ni kwamba aliimba kali zaidi hata ya Mbosso mwenyewe. Okay, Cash Monga underscore anasema bwana kiukweli bila kujikomba kwa Mbosso hakuna maisha mjini, ameuliza hivyo. Msafiri Hamisi Wana anasema kiukweli huyu jamaa ndio basi tena keshapotea. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Sania Bernard anasema kwamba bwana kiukweli nampenda sana Konde Boy, ametisha sana. Msafiri Hamisi Wanda anasema kwamba kiukweli yani huyu jamaa ndio basi tena, kimziki kilichobaki ni kudandia nyimbo za watu. Okay? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli hapa mimi ninavyoona Harmonize ameimba kiukali zaidi kuliko hata Mbosso mwenyewe, wanaitwa Leopard Pompey Z. So hayo ni maoni ya wadau. Je, ukiwa kama mdau na wewe pia unatamani kwamba Harmonize kama itatokea afanye collab na Mbosso, na je ngoma hiyo itakuwa kali kiasi gani? Kwa sababu ngoma ya Harmonize na Marioo watu wanasema kwamba Harmonize amemfunika Marioo. Je, iwapo kama akifanya collab na Mbosso, Harmonize atamfunika Mbosso? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.